Maji ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinakupasha na kukufahamisha jinsi mambo yanavyojiri kitaifa na pia kimataifa, na ni kipindi ambacho kinaweza kuwaandaa wageni kuweza kukupa ujumbe wewe ambaye uko pale nyumbani na ungependa kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hivyo siku ya leo nimeweza kunafasika kuwa na wageni studioni. Hawa ni wageni ambao si kwamba ni kwa mara ya kwanza ndio wanajiunga nasi, wamekuwa nasi kwenye kipindi hiki wakatupasha mengi, na leo pia yuko studioni Cosmas B pamoja na mwenzake ambaye atatupasha mengi na zaidi kuhusiana na shughuli nzima ya siku ya leo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuweze kuandamana kwa pamoja, tuweze kuzungumza na kufahamu ni yapi ambayo ameweza kutuandalia haswa kutokana na shughuli nzima ambazo zitakuwa zinafanyika siku za hivi karibuni. Kwa hivyo kwenye studio tuko naye Cosmas B ambaye atajitambulisha pamoja na mgeni wetu, alafu tutakuwa tunaendelea. Karibu sana Cosmas B.
Yes, asante sana kwa hii nafasi. Vile umesema, mimi naitwa Cosmas B. Mimi ni mwana filamu hapa Uasin Gishu County, Eldoret. Mimi ni mtayarishaji ya vipindi movies kwa hii eneo. Na juzi ndio tumetengeneza movie inaitwa Lem yenye tunajaribu kutoa December 11th hapa Rupas Cinema.
Naam, mpenzi mtazamaji, tutazungumza mengi na zaidi kuhusiana na filamu hiyo. Upande wa pili pia.
Kwa majina naitwa Megan Cherotich, mwanafilamu hapa Uasin Gishu County. Tunafanya kazi pamoja na Cosmas B pale Eldoret Film Festival, tukijaribu kuwaleta wanafilamu pamoja ili tuweze kuendeleza sanaa katika hii county. Yes.
Tukiwa tunasalia kwako Megan, tunajua kwamba nyinyi bado ni vijana, na ni kipi ambacho kiliwavutia zaidi mkaona kwamba kuingia katika shughuli nzima ya kuandaa filamu? Je, ni kipi ambacho kiliwavutia? Na labda upande wako ni kitu ambacho kimeanza hivi karibuni ama kilianza kitambo ukiwa mtoto?
Filamu siwezi sema ni kitu ambacho kilianza nikiwa mtoto kwa sababu sikuwa na huo ufahamu wa filamu wakati nilipokuwa mdogo. Nilikuwa naona filamu kwa TV, nilikuwa napenda kuziangalia lakini sikuwa najua kwamba siku moja itafika hata na mimi nitengeneze filamu. Upande wa theater labda ndio ilianza kitambo kidogo nikiwa mtoto, primary, high school, mambo ya drama festivals, nini. Wakati nilipojiunga sasa na chuo kikuu, nilikuwa nataka kusomea hiyo mambo ya theater. But wakati niliangalia ile list nikaona pia kuna filamu. Tukauliza pale kwa department wakatuelezea, na hivyo sasa ndio nikajipata nafanya degree ya filamu. Yes.
Okay. Cosmas B, ni siku za hivi karibuni tu ndio watu wameanza kupokea hali hii ya filamu. Maanake kitambo wazazi wetu walikuwa wanasema hakuna mahali utaenda na hii acting. Ni hivi karibuni tu ambapo watu wameanza kuipokea na kuweza kuichukulia kwa umakini. Labda unaweza sema vipi, je, filamu ama industry nzima imesonga kwa kiwango fulani?
Industry ya filamu hapa Kenya inasonga kwa kasi sana. Inahitaji watu wengi na saizi kwa serikali na mashule kutoka primary, secondary na university na colleges wanajaribu kusupport sana kwa sababu wame realize kwamba filamu mingi zenye zinatolewa zinatoka nje ya Kenya, kutoka Tanzania, Nigeria, Hollywood na India. So saizi hapa Kenya tunajaribu kutoa filamu zetu kwa stori zetu na ndio watu wamerealize kwamba hiyo iko na potential mingi sana kuajiri vijana wetu, kuongeza pato katika nchi na kwa makaunti. Na sasa hapa Uasin Gishu pia tunajaribu kusukuma hivyo ndio vijana wetu wapate hizo kazi za filamu na iongeze pato la Uasin Gishu County.
Ni jambo nzuri tukisalia tu kwako kwamba filamu imeanza kukua na filamu inazidi kukua kwa kasi zaidi, na unapata kwamba hata serikali imeweza kuweka vyombo vya habari kwamba lazima local content iwe kwa asilimia fulani, jambo ambalo ni nzuri na linatia motisha. Lakini unapata kwamba Cosmas, vijana wengi hata filamu wanazotoa ni filamu ambazo si nzuri, haziwezi zikatazamwa na watu, filamu ambazo kwa njia moja au nyingine zinakuwa ni filamu tata. Labda unaweza ukasema vipi kuhusiana na swala hili, japo nafasi ipo, lakini pia wale ambao wanatengeneza filamu wanapoteza mwelekeo, wanatoa filamu zisizostahili.
Sasa kwa watu wenye wanatengenezaga filamu hapa Kenya, changamoto kubwa inakuaga fedha. Fedha huwa Toshi watoe filamu yenye inaweza onekana kwa TV ya hapa Kenya. Lakini sasa kama hii movie yenye tumefanya inaitwa Lem, serikali ilitupea pato, pesa ya kutengeneza, inatusupport. So by next year watakuwa wamejua kwamba Uasin Gishu kuna mtu mwenye anaweza toa filamu zenye zinaweza fika kwa TV. Lakini pia pesa pia yenye TV huwa inalipa kwa wanafilamu saa zingine inakuwa kidogo. Ndio maana unaona wanafilamu wengine Kenya washafika Netflix, lakini filamu zao hazijaonyeshwa kwa TV station za Kenya. So wamepata hiyo quality ya kutoa filamu mzuri, lakini kwa sababu bei bado iko chini hapa Kenya, wakaamua kuuza nje ya nchi. So si mbaya sana, ndio tunapambana.
Okay. Tukija kwako Megan, ni swala hilo hilo tu la kuweza kutengeneza filamu ambazo ni nzuri. Kuna zile ambazo ziwezi zikatazamwa na watu. Ukikaa nyumbani na mama unaogopa kuweza kutizama filamu kama hiyo, unasema ai, hii leo itakuwa namna gani? Labda unaweza ukasema vipi kwa wale ambao wanatengeneza filamu ambazo kwa njia moja au nyingine, labda message yake na pia jinsi imetengenezwa, unapata kwamba picha sio za kuridhisha, labda ambazo zinaweza zikatazamwa na watoto.
Kwa watu ambao wanatengeneza filamu saizi, ndio filamu yako ifike hiyo mahali inaweza angaliwa, lazima ikuwe classified. Lazima Kenya Film Classification Board iangalie filamu yako iseme sawa, hii unaweza onyesha general exhibition, hii ni ya PG-13, hii ni PG-16, hivyo. Kwa hivyo kama mwanafilamu wakati mnafanya ile kuandika script, ni vizuri muangalie maudhui ambayo mnaangazia na haya maudhui yanaingianaje na jamii, kwa kuwa mara mingi tunasema art is the mirror of society, it mirrors society. Yaani kile kitu ambacho sanaa inaonyesha ni vitu ambavyo vinaendelea katika jamii. Kwa hivyo ukiona ya kwamba maudhui yako hayaingiani na vitu ambavyo vinaendelea katika jamii ama vitu ambavyo jamii bado haijakubali, unajua already ya kwamba mwelekeo ambao unachukua ni wrong. Alafu pia classification hiyo ni kitu moja ambayo watu wengi hawafahamu, ya kwamba lazima wakati unatengeneza filamu utafute licenses kutoka kwa Film Classification Board, ndio hao sasa wakwambie filamu yako iko sawa, unaweza endelea na hiyo mikakati ambayo uko nayo ya kuitengeneza. Ukishamaliza pia the final product ni vizuri pia lazima utume pale wa classify na wanakupatia certificate na inakwambia hii filamu watu wa hii rika ndio wanaweza kuiangalia. Kwa hivyo watu ambao wanaanza kutengeneza sinema na kuingia katika hii sanaa ambao pia hawajaenda katika hivi vyuo vikuu na nini, juu huko lazima utaambiwa. Lakini kama ni hii yetu ya hapa mtaani, umenunua vifaa nini, talanta iko, unaanza hiyo shughuli, ni vizuri ujue zile bodies za government ambazo lazima zikupatie idhini yao ndio uweze kushoot movie. Hivyo hautajipata ukishoot hizo vitu ambazo haziwezi onyeshwa mbele ya watu.
Okay.
Yes.
Asante sana. Kwa hivyo ni changamoto kwa wote ambao wana nia ya kuweza kutengeneza filamu. Wako hapa wataalamu ambao wanazungumzia mengi na zaidi kuhusiana na swala nzima. Wanasema kwamba hakikisha unapata ufahamu ni filamu ipi ambayo hata wewe ukitengeneza unaweza ukafurahia. Cosmas, wakati tulikuwa hapa mara ya mwisho uliahidi kwamba kuna jambo utaenda uliangazie na ni vyema uweze kutufahamisha umefikia wapi. Ulikubali kwamba kweli watengenezaji wa filamu mmerudi nyuma kwa kutengeneza filamu za Kikristo. Labda sijui pale umefikia wapi, maanake watazamaji pia wanangoja kujua.
Yeah, so vile tulitoka hapa hatukuwa tumeanza corona. So corona ikatushika ikatusimamisha kidogo. But kwa alafu tukakuja tukatengeneza hii filamu yenye inaitwa Lem. Hiyo imesema watu wa rika ya 16 years and above wanaweza tazama. Sasa the next project sasa yenye tunaanza January ni ya Kikristo. Tumeongea na kanisa moja inaitwa watu wenye wako SPF, ndio tunatayarisha sasa story. Ndio sasa next year mtaonyesha pia filamu yetu ya Kikristo. So ahadi ni deni, ni deni.
Na inaenda kulipwa.
Yeah, itategemea sasa vile tutatengeneza, because lazima tuone the cost ya kutengeneza na tuone kama watu tunaweza charge kidogo, na tuta expect pia watu wa support kwanza, kwa sababu wakiona hii ni filamu ya Kikristo, lazima pia wachangamke watu wa support kwa kununua DVD na kuja kuwatch tukishatoa.
Okay.
Sawa.
Okay.
Mpenzi mtazamaji, iko jikoni inaiva, kwa hivyo itakapoiva basi utaitizama papa hapa kwenye runinga ya Sayare. Cosmas, tunaingia muda sio mrefu katika filamu ambayo mmeiandaa. Ilikuwa ni vizuri tuweze kufahamu mambo kadhaa, lakini nataka nisukume kwake Megan kidogo tu. Kuna kitu ambacho tunajua kwamba umoja, na unapata kwamba umoja usipokuwepo kati ya watu wanaotengeneza filamu basi tunakuwa na shida. Siku za hivi karibuni hata tumeona watu ambao tunatarajia wawe kioo cha jamii, lakini kwenye mitandao jinsi wanavyojibizana na kutupiana maneno, cheche za matusi, inakuwa sio jambo nzuri. Labda kama wanafilamu, ni kipi ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba sisi tunapotoa filamu wale wenzetu pia wanaweza wakatusupport, bali sio kutudunisha na kuturudisha chini? Umoja wa wanafilamu.
Naweza sema wanafilamu wako na umoja, sana sana kwa kuwa hakuna fedha.
Mhm. Mhm.
So vitu mingi ambazo tunafanya ni collaborative. Wewe uko na kamera, mimi niko na sound, huyo ako na kile, huyo ako na talanta.
Mhm. Mhm.
Tunaungana, tunatengeneza filamu. Kwa hivyo katika jamii yetu kama wanafilamu na wanasanaa, siwezi ongelea wanamuziki kwa sababu huko sijeguza, sijajaribu kutoa muziki ama kutengeneza video ya muziki.
Mhm. Mhm.
Lakini watu ambao wanafanya theater na filamu, mimi naonanga sana wakati project inatokea, hata kama hakuna fedha, watu watakuja pamoja sana sana hapa Uasin Gishu, kwa kuwa projects mingi tumekuwa tunafanya zimekuwa hakuna fedha.
Mhm.
So mtu anakuja, mtu anatoa chenye ako nayo, kama ni 50, kama ni 100, hiyo inanunua chakula. Huyo ameleta kamera, huyo ameleta extension, huyo ameleta talanta, huyo ameleta nini. Tunajumuika pamoja, tunatengeneza filamu. Pia wakati tunapotoa filamu zetu kama hii ambayo tumefanya very recent, yes, tuli include very many filmmakers from Eldoret, like a majority, watu wengi ambao walikuwa katika ile filamu ni watu wa hapa Uasin Gishu.
Mhm.
Kwa hivyo wale ambao pia hatukuwa na nafasi sasa za kuwapatia, tunajua ya kwamba tarehe 11 watajumuika na sisi pale Rupa, watafurahia ya kwamba tumetoa filamu. Alafu sasa katika hafla kama hizo tena ndio unapata mikakati ya kutoa filamu ingine tena inatokea. Sasa wale ambao walikuwa wamekosa nafasi wanapata tena nafasi, tunaendeleza sasa hiyo sekta juu sasa hela hakuna. So vitu mingi sana ni umoja ndio inafanya tuko na filamu katika hii Uasin Gishu na pia katika nchi yetu.
Okay, asante sana.
Yes.
Tuingie moja kwa moja kwenye filamu ambayo iko tayari na itakuwa inazinduliwa siku za hivi karibuni. Labda tufahamu tu kile ambacho kiko pale ndani na imeweza kuhusisha kina nani na tutarajie nini kutokana na hiyo filamu, Cosmas.
Sasa hii filamu inaitwa Lem, inatuambia story ya kijana mwenye anaitwa Lamek na msichana mwenye anaitwa Tasha.
Mhm. Mhm.
Hawa ni vijana wenye wanajaribu kufuata ndoto zao, na ndoto yao ni kutafuta suluhisho kwa shida zenye zinakumba farmers, wakulima hii eneo la Uasin Gishu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So katika hizo harakati wanaanza kupendana pale, na vile wamekuja pamoja, vile ulikuwa umeongea juu ya kukuja pamoja, ndio wanaweza sasa kupata nafasi kupeana hiyo suluhisho yao yenye walikuwa wametafuta, kwamba hivi tukifanya hivi, hizi tatizo la wakulima litawezekana.
Mhm. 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 Mhm.
So ni filamu ya mapenzi na filamu ya ndoto ya vijana.
Mhm.
Tunajaribu kuambia vijana kwamba tusingoje usaidizi kutoka nje, ni sisi wenyewe ndio inabidi tutafute solutions kwa mashida zetu.
Mhm. Sasa wale ambao wako ndani, labda inahusisha watu wangapi hivi ambao wamehusika katika filamu hiyo?
Sasa tulihusisha watu karibu 22, lakini wenye wana lead ni hao Tasha na Lem, wanaitwa Koi Kitonga ndio Tasha, na Octavia Sonyango ndio Lem.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu sasa tuko na wengine pia wenye wanakuja kusupport kama wazazi wao, marafiki zao, watu wenye wanakutana nao, hivyo tu.
Mhm. Mhm. Okay. Tukija kwako Megan kuhusiana na filamu hiyo, tumeweza kusikia kwamba vijana ambao wanakuja pamoja na lazima katika filamu hiyo labda kuna wazazi. Hawa wazazi mnatafuta wale ambao ni wazazi kweli ama vijana ambao wanachukua nafasi ya wazazi? Je, wale ambao ni watu wa umri?
Ndiyo, ni watu wa umri. Unajua kwa filamu huwezi danganya.
Mhm.
Si kama ile ya stage yenye unapaka mtu unamvaisha ndevu nini.
Kwa filamu lazima iwe real.
Aha.
Kwa hivyo tulishirikisha watu wa umri pia katika hiyo filamu katika nini tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna wale ambao ni wazazi, kuna wale ambao wana represent leadership. So hatukuchukua, hatujajaribu kufanya, hatukujaribu kufix.
Mhm.
Tulitafuta watu wenye umri, waka audition wale ambao tuliona wana fit hizo roles, wakapata zile kazi.
Mhm. Mhm.
Yes.
Okay, labda Cosmas scene mmetumia the same scene ama ile video unasafiri unaenda mahali fulani, na labda inaweza ikawa iligharimu pesa ngapi? Maanake mtazamaji anadhani kwamba ni kukaa tu chini na kuamka alafu unatoa filamu na shilingi 2,000.
Hii filamu ilikuwa mzito kwa upande wa fedha.
Ehe. Mhm.
Mpaka saizi tumetumia 1.7 million kutengeneza hiyo filamu.
Mhm. Mhm.
Na tulipata usaidizi kutoka serikali yenye ilikuwa inafika milioni 2.
Mhm.
Lakini tunaona tukifika 2.3 million in total kwa sababu bado hatujaonyeshana.
Mhm. Mhm.
So ukikuja kuona hii filamu utaona upande tofauti tofauti ya hii Uasin Gishu.
Mhm.
Tumeshoot pale Elgon View, tukafanya hapa Annex, tukafanya hapa Town, Rupas na ya huku tu.
Mhm.
So una realize kwamba ni kutembea from one place to another na inaguzisha pia manyumba za watu.
Mhm. Mhm.
So hiyo ndio uzuri wa filamu. Filamu inaleta kazi kwa kila mtu. Kama uko na nyumba mzuri na mwanafilamu anataka kutumia nyumba yako, lazima akulipe kidogo.
Mhm. Mhm.
Kama ni hoteli na mwanafilamu anataka kutumia hiyo hoteli, lazima akulipe.
Mhm.
Ukionekana kwa hiyo kanda la video, lazima ulipwe. So kila kitu, mpaka watu wanakula nini kwa set tukitengeneza filamu.
Mhm. Mhm.
So unapata tunatafuta hoteli yenye inapea watu chakula.
Mhm.
Lazima tutafute mtu wa security. Lazima tutafute licenses. So ndio maana sasa kwa hiyo fedha yote, hiyo karibu 1.7 imeingia hapa Uasin Gishu.
Mhm.
So ndio maana tunasema tukiwa na filamu mingi, economy yetu itakuwa mzuri.
Mhm. Sasa inazinduliwa lini, wapi, saa ngapi?
Tutakuwa pale Rupas Mall, kuna cinema hapo juu. Tutakuwa tarehe 11 Friday, December ya 2020, kutoka 6 p.m.
Mhm.
mpaka 8 p.m. Tunaleta experience ya premiere hapa Uasin Gishu.
Mhm.
Hatujawahi kuwa na premiere hapa Uasin Gishu.
Mhm.
Na pia hii ni movie yetu ya Uasin Gishu ya kwanza kuonyeshwa pale Rupas. Rupas huwa inaonyesha ma movie za Hollywood na Bollywood kutoka India. Na I think hapa Kenya yote. So hii ni ya kwanza yetu yenye tunajivunia kwamba sisi tumefika hiyo level sasa. Kwamba tunaweza onyesha movie pale Rupas, watu wetu wanaweza kuja kupigwa picha vizuri, kuchungwa, kupewa macocktail, kupewa chakula, kupewa popcorns na pia kuketi kwa viti vizuri na watazame creativity ya watu wa Uasin Gishu.
Okay.
Asante.
Umezungumzia Hollywood na Bollywood, labda ya Eldoret inaitwaje?
Eldohood.
Eh, eh.
Nimesikia watu wanasema Eldowood. Nimesikia watu wanasema Eldowood. So I hope itakuwa kubwa mpaka ijulikane kila pahali. Saizi hatuko wabaya.
Asante sana Cosmas B.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, pia unaweza ukawasaidia na jina ili watakapofika wakati fulani pia waweze kutumia. Tuje kwako Megan, maanake unasema kwamba tutakuwa tunapata hiyo fursa ya kutizama, najua pia sisi tutafika pale. Labda tungependa kujua baada ya kutizama tutatoka na kanda, kanda ziko tayari, na labda inaweza ikawa ni hela ngapi hivi kama kweli kanda zitakuwepo.
Kanda zitakuwepo, kwa kuwa tunajua kwamba watu labda watataka kuchukua ile filamu waende nayo nyumbani, wakaonyeshe familia zao, na kwa sababu pia ile nafasi ambayo tumepata haiwezi beba kila mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hii mambo ya COVID, social distancing nini, so the number imeshuka kabisa ya ile namba ya watu ambao wanaweza kuja pale. Kwa hivyo tutawatayarishia kanda, tutakuwa nazo pale.
Mhm.
Ni hela ngapi siwezi kujibu saizi kwa sababu ndio tuko kwa hiyo mikakati ya kutengeneza ile kanda. Kwa hivyo wakati itakuwa tayari, ndio sasa tutajua ya kwamba hii kitu ambayo tumetengeneza, hii kanda ambayo tumetengeneza ni quality gani na tutaweza kuuzia watu kwa bei gani. Pia I think kwa wale watu ambao labda wanalipa VIP, yes, tunaweza wapatia ile kanda wabebe waende nayo nyumbani.
Mhm.
Lakini kwa wale ambao watalipa regular sasa itabidi warudi tena kwa mfuko, watoe hela zingine wanunue ile kanda. Yes.
Mhm, mhm. Okay, tunatarajia wengi wataingia katika kile kitengo cha VIP. Labda vitengo hivyo tutaingia namna gani? Manake mimi na cameraman wangu, camera lady wangu Tunataka tuingie kwa VIP, labda ni ngapi na itakuwaje?
Sasa saizi watu wana book tickets.
Mhm.
So regular ni 800, alafu VIP ni 1500.
Mhm.
But siku hiyo kwa mlango itabidi iwe 2000 VIP na 1000 regular. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuuza tickets mingi mapema tujue nani wanakuja kwa sababu ya ile mikakati ya Ministry of Health.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ministry of Health inatutazama sana, inataka kumake sure kwamba watu wenye watakuja pale hawatatoka na COVID ama hawatasambaza COVID kwa wengine.
Mhm.
So ndio maana kutengeneza viti, kutengeneza kila kitu, lazima tuwe na masks for example ya watu wenye watakuja. So ndio maana tunafanya hivyo. Nyinyi lazima mkuje VIP. So probably pia mtapata pia ticket at least one or two free, and then pia sasa wengine wenye walipe.
Thank you. Hiyo itakuwa yangu natumai. Labda wanaweza jisajili vipi?
Sawa sawa. Wanajisajili kupitia namba yenye nitakupea baadaye yenye wanaweza piga simu.
Mhm.
Lakini pia ukienda kwa website yetu eldoretfilmfestival.com pia utapata hiyo information.
Mhm.
Then baadaye pia tutakuwa tunatumia paybill. Ile wiki yenye inakuja tulikuwa tunangoja county tukubalie, alafu tumalize hiyo mikakati.
Okay. Okay, tukija kwako Megan, kuna wale ambao wangependa mbali na shughuli hii nzima, wangependa kujua je, mnapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii na labda movie zenu wanaweza wakazitizama kwenye YouTube, manake wakati kama huu watu wengi wanaweza wakaingia kwenye mitandao.
Eldoret Film Festival.
Mhm.
Eldoret Film Festival kwenye Facebook, Eldoret Film Festival pale kwenye Twitter, Eldoret Film Festival Instagram na YouTube pia ni Eldoret Film Festival.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama mtu anataka kutizama kazi zetu ambazo tumefanya kwanza hii wakati ya COVID, kuna zile sinema ambazo Kenya Film Commission ilikuwa inapatia wanasanaa pesa watengeneze. Kwa hivyo watu wenye wanatoka hii region yetu wali have kututumia sisi kama agency kwa sababu tunaelewa mambo ya classification, tunaelewa mambo ya licenses. So ukikuja kwetu tunaweza kukusaidia wewe kama mtu ambaye anatengeneza sinema ukapata zile licenses, ukapata information, ukakuwa na ufahamu. Kwa hivyo sinema mingi ambazo tumeweka pale YouTube kwa sasa ni za hiyo ilikuwa inaitwa empowerment, ni empowerment program ya Kenya Film Commission. Kwa hivyo tuko na filamu pale tumeweka, kuna ambazo ziko katika lugha ya mama ambayo ni Kikalenjin. Tuko na mbili actually. Kuna moja inaitwa Ngevega, ingine inaitwa Kwambo Kipkor. So kwa hivyo unaweza ingia pale kwenye YouTube yetu, kuna sinema mingi sana ambazo tumewekea pale, mnaweza endelea kujiburudisha, na pia ukitaka kujua zile programs ambazo tuko nazo kama Eldoret Film Festival, unatufuata katika mitandao ya kijamii na utapata all the information about us.
Mhm.
Yes.
Asante sana Cosmas B, najua mikakati ni ipi ya siku za usoni. Je, mnafikiria kuweza kuwa na vifaa vyenu ili kwamba msije mkawa mnatafuta mtu ambaye atakuwa anawapatia kama kamera, muwe na cameraman wenu, muwe na wale ambao ni actors wenu, kuhakikisha kwamba mnapunguza hizi gharama za kuweza kutengeneza filamu siku za usoni, labda mipango ni ipi kutoka kwa Eldoret Music Festival?
Yeah, sasa tuko na ile inaitwa capacity building.
Mhm.
Capacity building ni kufunza watu wenye wako Uasin Gishu waweze kutengeneza filamu, and then pia na kutafuta sasa equipment kama camera na sound na light ya yenye tutatumia kwa kushoot.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kwa capacity building tulikuwa tuna mentor watu, program ingine yenye inaendelea sahii, so that by next year kila mtu atakuwa ametoa filamu yake, ndio isikuwe sisi tu peke yetu, ndio tukue wengi.
Mhm.
So ndio hivyo. And then ukipata kwa hii movie yetu yenye inaitwa Lemien tulitoa juzi, tuliita watu few sana, chache kutoka Nairobi wenye wako na utaalamu ya kufanya kitu. Vile walifika pale tukamtafutia mtu mmoja mwenye anatoka Uasin Gishu, tukamwambia huyu by the time tunamaliza kutengeneza hii filamu lazima ajue akuwe na skill yenye wewe uko nayo.
Mhm.
So hao sasa ndio watakuwa wanatufanyia kazi hao wenye walibaki, wenye walifunzwa. Na pia tunajaribu kutafuta fedha ya kununua mitambo na siku moja pia kufungua studio studio ya filamu peke yake yenye tutakuwa tunatengeneza filamu pale.
Okay.
So hizo ni mikakati zenye tunaona huko mbele.
Okay. Naambiwa kwamba muda wa kwangu umeweza kwenda sana. Megan, nitakupatia dakika moja ama sekunde ya 30 hivi uweze kutupatia kauli ya mwisho, alafu nitakuwa narejea kwake Cosmas B atutamatishie kauli yako ya mwisho kwa wana wakazi wa Uasin Gishu na Eldoret kwa jumla.
Okay, kwa wakazi wa Uasin Gishu na hii town yetu ya Eldoret, ninawasihi ya kwamba tarehe 11 mjumuike nasi pale Rupa's Mall Cinema kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 usiku, mkatazame filamu yetu ndio muone kile ambacho watu wa Uasin Gishu wanaweza fanya, alafu pamoja pia tusonge mbele. Kama uko na talanta, kama uko na fedha unataka kuweka katika hii biashara, juu pia ni biashara. Ukiweka pesa pale unatarajia ya kwamba utapata mapato. So kama uko na talanta, uko na hela unataka kuweka katika hii biashara, uko na watoto pale nyumbani unataka wajue kitu moja ama mbili kuhusu filamu, jumuika nasi tarehe 11 na utaweza kutujua zaidi. Yes.
Asante sana. Tuje kwako Cosmas katika hali ya kutamatisha, naweza kuangazia, tumesikia kuna theater na theater nadhani ni moja Nairobi peke yake. Labda swala ni lipi kuhakikisha kwamba pia Eldoret tunakuwa na mahala kama hapa ambapo vijana wanaweza wakaenda kuonyesha talanta? Ukimalizia kwa kauli yako ya mwisho.
Ya, kwa kauli yangu la mwisho ningependa kusema county pia inajaribu pia kututengenezea theater. Lakini kulikuwa na mvurutano kwa shamba lenye wako nalo pale karibu na Pioneer. So ndio naona bado wanapambana, I hope wataweza. So tutapata cinema. Pia pale KVDA naona kuna cinema hall, theater hall yenye watu wanaweza tengeneza. But hapa Rupas ni ile cinema sasa. So at least hatu complain sana hapo. At least tumepata. So pia ningependa kusema tunajenga industry yetu ya filamu hapa Uasin Gishu kwa kupata usaidizi kutoka nyinyi na sisi. So kama ukiona mtu ako na play, ako na movie, make sure umekuja ukatazama. Unaweza anza kama hujai tazama movie yote ya mtu wa Uasin Gishu, uanze ukikuja Rupas Mall tarehe 11 Disemba. Na for more information ningependa kupeana namba 0703 0703 177 333.
Itakuwa vizuri.
Huyu anaitwa Kevin. 33 0703 177 333. Huyu anaitwa Kevin, yeye ndio anasimamia kazi ya Eldoret Film Festival sasa. Haya, asante.
Okay. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare. Imekuwa ni fahari kubwa sana kuweza kuona wageni Cosmas B pamoja na Megan Cherotich ambao wamehakikisha kwamba wametufahamisha mengi na zaidi kuhusiana na filamu ambayo itakuwa inazinduliwa tarehe 11 ikiwa ni mwezi wa Desemba mwaka 2020. Hivyo basi unaweza ukafanya vipi? Fika Rupas Mall siku hiyo ambayo ni tarehe 11 ukaweze kutizama filamu. Wamesema kwa sasa kujisajili basi ni shilingi 800 kwa wale ambao wanataka ile ya regular, alafu itakuwa vizuri 1500 kwa wale ambao ni VIP. Pia kutakuwa na kanda, hivyo basi usije ukatembea tu na hizo pesa pekee, tembea na pesa zingine kuhakikisha kwamba ukitoka pale unakwenda na kanda nyumbani. Wamesema unaweza wasiliana nao kwa 0703177333. Itakuwa vizuri sana, wasiliane, ufanye booking mapema, usije ukalipa 1000 na 2000 kwa mlango. Kwa sasa itakuwa vizuri. Kutoka kwangu Ivan Vodohi, sina la ziada mpenzi mtazamaji, ila nasema asante sana kwa wageni wetu. Majaliwa tutakuwa nakutana tena baada ya kuzindua filamu hiyo, manake wana mipango ya kuzindua filamu zaidi, zote utakuwa unazipata utakapotoa ya Kristo itakuwa ni papa hapa kwenye runinga ya Sayare. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kutoka kwangu sina la ziada, endelea kutizama vipindi vyetu ambavyo vinafuata. Ivan Vodohi ndio jina la kwangu. Bye bye for now.